News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako ni mimi Safari Almas, tega sikio. Tuanzie taarifa hii habari na uko Uvira ambako lida wa kijamii ukanda wa kusini mwa jimbo la Kivu Kusini pa Uvira, Bwana Andre Bya Dunia Mashaka ametoa mkono wa pole kwa familia ya wazalendo kwa kumpoteza shujaa mwenzao Kamanda RUKUMETA Pierre ambaye amefariki wikendi iliyopita mjini Uvira. Kwake notable huyo ni kwamba kifo cha Kamanda RUKUMETA Pierre amefariki wakati ambapo nchi na raia walikuwa bado wanamhitaji, hasa kipindi hichi nchi iko katika uvamizi mkubwa. Andre Bya Dunia Mashaka ametoa hapa picha ya kifo cha shujaa huyo wa kivita Kamanda RUKUMETA Pierre.
Ni kweli General autoproclamé RUKUMETA Pierre alikufa, ile wanaita kusuccomber à ses blessures, kwa sababu kulikuwa vita yapata 2 semaines huko upande wa Makageregere mu chefferie ya Bafuliru upande wa milima kuoho plateau, na yeye alikuwa kwenye shamba la vita mwenyewe. Malheureusement akapata mabale kwenye upande wa tumbu na akashushwa hapa. Alishushwa na retard kidogo ya un jour, akafika kwenye hospitali kubwa ya CEPAC pale Kasenga, akaanza kushughulikiwa, Mungu akamsaidia akaingia mkoma. Mais hiyo 2 semaines yote alikuwa kabisa, tunajua kwamba Mungu ashamsaidia atapona. Akatoka kwenye sonde, tukasikia kwamba anaanza kuzungumuza, anaanza kunywa chai kidogo, tukasema basi Mungu anatusaidia, vaya combattant wetu anapona. Tulisubiri tukajua kwamba vitaenda sawa, lakini malheureusement bo tumesikia kwamba weekend hapa juzi akafa. Tukapeleka mwili kwenye morgue na tutazika siku ya tatu hii ya kesho hapa mercredi, tutazikia kwenye kilima chake cha Kitundu mu chefferie Bavira upande wa juu hapa yule ya vile ya Uvira, na tutamaliza kilio siku ya tano itakuwa vendredi. Donc tunazika mercredi kwa sababu ni njia kabisa ndefu kwa kupanda, kisha tunamaliza kilio vendredi. Donc ndio circonstance ya mort yake ile, haiko kusema kama alikuwa na malaria, alikuwa na diarrhée. Hapana, ni combattant alikufa kwenye shamba la vita. Tunashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu damu imemwangika kwenye udongo wa Kongo.
Lida huyo ameongeza kuwa raia wa kusini mwa jimbo la Kivu Kusini watamkumbuka Kamanda RUKUMETA Pierre kwa msimamo wake wa uzalendo katika utendaji wake wa kazi.
Hakukuwa lâche, hakukimbia, amesema nitakufa juu ya nchi yangu. Alikamata silaha juu ya kutetea nchi, na basi Mungu ametoa. Imani yetu inatuambia kwamba tutapata tu mwingine ambaye atasimama upande wa Wakongomani, upande wa peuple congolais, kutusemea, kutukamatia silaha na kukimbiza adui ambaye ni agresseur malukia kuenvahir nchi yetu. Donc pole sana kwa familia yake biologique, pole kwa wazalendo wote na pole kwa peuple congolais ambayo vimetufikia, vimefika vile, mais aussi tunataka kupana message ya encouragement kwa wazalendo wote, wote kabisa, Mungu awapatie nguvu. Combattant moja kufa hayasignifie kwamba sote tutie mikono chini, mais tukue makini, tujue kwamba adui iko najipanga na kilio kimeshafika. Jeshi ni jeshi, yote ambayo yamefika yamefika. Tusaidiane kuona namna gani tunaweza kufunga front kwenye alikuwa anafunga. Tunaomba équipe yake ijitokeze, batafute mwingine mwatamuremplacer pour que ule remplaçant wake aendelee kufanya kazi sawa sawa na gisi Pierre RUKUMETA alikuwa naifanya kwa bénéfice ya peuple congolais. Vitu ya marusha kukuwa kumarusha, il était très sage, très compréhensif. Malheureusement Mungu amependa ifike vile, Tutapata mwingine tu mwenye atamgombola bila shida.
Baadhi ya raia wa mji wa Baraka wametaja kupongeza kwa hatua iliyochukuliwa na uongozi wa mji huo kwa kufanya kazi za pamoja maarufu Salongo kila siku ya Jumamosi. Katika pitapita za waandishi wa habari wa TV yako, baadhi ya raia wamesema kuwa hatua ya kazi za pamoja maarufu Salongo ni nzuri, ila ni vema meya wa mji kwa muda kukazia na kupiga marufuku kwa baadhi ya wazalendo kufanya ukaguzi wa jeto na ambayo inakuwa na vinyume vingi kwa raia, kama walivyoeleza kwenye TV yako, tuwasikilize.
Bo, initiative ya kazi za Salongo ni safi kwa ajili ya maendeleo ya kata letu. Hatutasubiria rais atoke Kinshasa ndio kutusaidia, ila tatizo ni moya, wanaanza kuitumikisha kama vile wenye kutafuta kunyanyasa raia. Unakuwa kuta maisha ya leo Baraka, kila mtu yuko nana anajangaikia kwa kuangalia gisi ya kuishi. Mejuu ya kazi ya Salongo wanakuwa wanatiana mabariere na kulipisha watu franka. Kama utatumika unatoa franka, na kama ukutoa franka wanakuzuia kazi zako zote zongefanya, ungepashwa tumika kwa ile muda ambao ungetafutie kwa watoto. Ile ndio inasumbua sana, lakini Salongo ni nzuri ikiwa wataheshimisha hali ya mwanadamu na heshima ya mtu.
Mie kwangu naipokea kwa furaha sana na shangwe, kwa sababu mji leo ukiangalia fasi yote kwenye watu wako natumika salongo kweli panapendeza na panafurahisha. Lakini tatizo tu moja tu, kufatana na serikali inakuwa kama vile inaanza tumikisha watu kimabavu sana. Lakini ukifuata salongo ni hiari, ni serikali sensibilize tu raia ibambie kama inastahili tutumike kwa hiari kusudi mwingine yetu iwe sawa. Sasa hayo inakuwa kama vile biashara kwa watu wenye kuwa na nguvu kama vile serikali. Basi inakuwa kama vile hauna jeto bali ukamata ile siku ya posho, hauna jeto unakuwa unanyanyasika sana. Sasa ile njo tunaanza ona mubaya na tunasie kama vile raia tunaanza ikamatia kama vile inakuwa ni biashara. Lakini wangeacha ile biashara, waambie tu raia kwa amani na usalama watumike salongo kama vile ipasavyo, inaweza kuwa vizuri sababu mji wetu utapendeza.
Mimi ndugu mtangazaji, kama mkaaji wa Baraka, ni vema kufanya salongo, ila ina mahitilafu fulani, kwa sababu sisi kama watu wa vile ya Baraka tunajua kuwa vile lipewa retrocession ya $30,000, alors que ile franga ingepashwa kutusaidia kufanya hata mifereji mbili tatu katika mji wa Baraka, lakini kwa mshangao mkubwa hizo franga hazisemeki tena, hatujui zilienda wapi, na mpaka sasa meri inachukua jukumu ya kufanya salongo. Ni vema kweli kwa kutakatisha mji, ila sio vema zaidi, kwa sababu watu tunaanza kuchimba mfereji na mikono, lakini kama ule mfereji haukujengewa, kesho tena utajaa uchafu na utarudilia vile vile. Ingekuwa vema viongozi wetu kuwaza kabisa, tukwe tunafanya hizo salongo na pesa ziwe zinakuja, wanauza hata beni mbili tatu za mawe, wanajenga tumfereji kidogo kidogo, wanaanza anza hata na mfereji umoja unaisha, wanakamata mwingine unaisha, hivyo na hivyo, na watageuza jiji. Lakini salongo ya kutumainia tu mikono na wanapana majeto juu ya kuanza kutracasser baraia, wanatuma ba polisi wanaanza funga raia, inakuwa sawa tracasserie, alors que ile haiko vi mzuri ku population. Kufanya salongo ni vema, lakini ionekane kwelikweli hii ni salongo ya kweli, na hiyo lete isoutenir. Kuisoutenir ni kusema nini? Ile kuuza mabeni juu humu tuko na magari mingi, ukiambia gari tatu ine isombe mawe haiwezi kosa kusomba. Poro iko pale, tunajua simenti inatoka Tanzania. Kama simani ya serikali inatoka Tanzania, sidhani kama kuko nani alete inaweza kuilipisha. Lakini hizi ndio ma initiative za kufanya, lakini tufanye salongo kila siku tu, na wakati vyovyote vitu havifanyiki itakuwa ni kama zero na ni kusumbua raia kutaka kuiuzi tu juu ya kukua na ilipisha hiyo matike na kuliwa franga. Ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Na huko huko Baraka ni kwamba ugonjwa wa estoma ni hatari pia kwa binadamu kama magonjwa mengine, hivyo ni vyema raia kuwa na zoezi ya kuheshimu kanuni za afya. Ndivyo amesema hayo mganga msimamizi wa Senta Medico Mapendo, Dr. Ivan Mayele. Ujumbe huo wa kuhamasisha ameutoa katika mazungumzo na TV yako, ambako ilikuwa fursa kwake kutoa mwangaza juu ya wale wanaozani kuwa estoma ni ugonjwa wa kawaida. Dr. Ivan Mayele ameanza kwanza kuonyesha baadhi ya visababishi vya ugonjwa huo.
Kuna kweli ingine wanaita stress. Stress ni sijui niseme yae mawazo. Mawazo, mtu yuko na mawazo sana ya maisha. Aliza kuwa alikuwa na maisha mzuri, alikuwa hana tatizo ya estoma, shida za maisha za mbunyumba, za wapi zinakuwa za maisha, kulipia watoto kwa masomo, mangaiko ya maisha inatuma mtu pole na pole ile matatizo ya estoma inakea inafika na japo ikukuwa mbele. Kwa mfano sisi bwana journalist tunazaliwa mvita na tunakomalia ndani.
Kila wakati ni matatizo ya vita, mashida mashida zinyaziishi. Wakati mtu ko naishi na ile hali ya stress iko permanent. Jua iko stress ya siku moja, bwana journalist. Hatusemi mawazo ya siku moja tu, hapana. Yenye iko permanent. Donc wewe uko na mawazo yenye haishaki, wewe ni wewe kila siku ndio inakuwa tatizo. Pole pole muubongo. Parce que kitu yenye kinasaidia kwanza ile asidi ya estomac itumike juu kwanza tunajua avantage ile asidi ya estomac inasaidia juu ya kutengeneza chakula, kubroyer machakula tunayayusha, inasaidia. Sasa ubongo inakuwa na gisi Mungu aliitia akairegle ikuwe na iregle gisi ya kuitosha quantité, donc quantité ile ambayo inastahili kulingana na kiwango inastahili na besoin. Sasa wakati kunakuwa tatizo, ubongo inakuwa inatosha kiwango zaidi na zaidi kushinda gisi inastahili, na wakati yenyewe ustahili tosha kiwango, kwa mfano kukula hauna kuwa ukuli kitu, me ile stress inatume na itosha, inakuwa siku na choma.
Na tumalizie na habari za huko Kinshasa ambako
Katika usiku wa kufungwa kwa kikao cha Machi Jumapili Juni 15, bunge la kitaifa lilipiga kura ya ombi ya kesi za kisheria dhidi ya waziri wa nchi, waziri wa sheria na mlinda mihuri Constant Mutamba kufunguliwa mashtaka na mwanasheria mkuu wa korti ya kikatiba Firmin Mvonde. Kati ya wabunge 363 waliopiga kura, 322 walikubali afunguliwe mashtaka, 22 walipiga kura ya hapana, 12 hawakupiga kura. Uamuzi huu unafuatia uwasilishaji wa ripoti ya kamati maalumu ya muda iliyowekwa kuchambua mashtaka mwendesha mashtaka. Waziri Mutamba Constant anatuhumiwa kwa madai ya ubadilifu wa dola milioni 19 za Marekani, pesa iliyotengwa kwa ajili ya mradi wa kujenga gereza huko Kisangani katika mkoa wa Tshopo. Katika mashtaka yake, mwanasheria mkuu wa serikali Firmin Mvonde anasema kwamba maelezo yaliyotolewa na waziri wakati wa kusikilizwa kwake yaliongeza tu tuhuma badala ya kuiondoa. Vithibitisho vilivyotolewa na waziri kwa njia yoyote havithibitishi ukweli ambao anatumiwa. Badala yake wanaonyesha nia ya kubadili fedha za umma, alisemayo mwendesha mashtaka. Hii ni hatua ya muhimu katika mchakato wa mahakama baada ya idhini iliyotolewa hapo awali kwa mwendesha mashtaka kufungua uchunguzi wa mahakama dhidi ya waziri. Na ruhusa hii kutoka kwa wabunge, haki sasa inaweza kuanzisha kesi ya kisheria dhidi ya Mutamba Constant. Kwa mujibu wa kifungu cha 166 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waziri wa sheria Constant Mutamba sasa anahitajika kujiuzulu baada ya idhini ya bunge la kitaifa ya kesi za kisheria dhidi yake. Nakala hii inasema kwamba hatua za kushtakiwa na vilevile mashtaka ya wanamemba wa serikali huwa inapigiwa kura na idadi kubwa wanachama wanaounda bunge la kitaifa kulingana na utaratibu uliotolewa na kanuni za ndani. Wanachama wa serikali wanaoshutumiwa wanapaswa kujiuzulu kwenye wazifa wao. Jukumu hili linatokana na kura ya wabunge ambao walizungumza sana kwa niaba ya mwendesha mashtaka katika korti ya utenguzi katika kesi ya madai ya dola milioni 19 za Kimarekani iliyotolewa kwa ajili ya mradi wa kujenga gereza huko Kisangani.
Mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba usikose kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Bye bye.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.